Na mtazamaji, wakati mgumu zaidi kwa Wakenya huku Kithure Kindiki sasa hivi akiweza kutoa bei mpya ya kurejistiwa kwa IDs mpya kwa Wakenya ambao wamefikisha umri wa miaka 18. Wakenya ambao wamefikisha umri wa miaka 18 wamepata habari mbaya hivi sasa kutoka kwa waziri wa mambo ya ndani Kithure Kindiki, na sasa wanatafuta vitambulisho watalazimika kuachana ama kutoa shilingi 1,000. Tangazo la gazeti la serikali la tarehe 6 Novemba, waziri wa mambo ya ndani Kithure Kindiki alisema kuwa upataji wa kitambulisho hautatolewa tena bure kwa Wakenya wanaotaka kubadilisha vitambulisho vyao. Serikali imeongeza tozo mara 20, kumaanisha sasa watalipa takriban shilingi 2,000 kutoka shilingi 100 kwa mradhi walizokuwa wakilipa awali. Nikirejelea taarifa hiyo kutoka kwa Kithure Kindiki iliyosambazwa na gazeti la Kenyans.co.ke sasa hivi, CS Kindiki increases cost of insurance and replacement of identity cards. Issuance of IDs to Kenyans not previously registered to cost cash 1000 while replacement IDs rises to cash 2000 up from cash 100. Je, mtazamaji unakubaliana na ripoti hii ama maoni yako ni yapi? Na kuachia uwanja huu wa comment section, like video hii kisha usubscribe kwa taarifa zaidi.